Mmoja pamoja na mwanawe waliodaiwa kuuawa na afisa wa polisi wa GSU imeopolewa kutoka kwenye shimo la choo katika mji wa Embu takriban miezi 10 baada ya mauaji hayo kutokea. Zoezi la kuopoa miili yao liliongozwa na maafisa wa idara ya ukaguzi wa maiti. Ripoti za kuuawa kwao zilitokea juma hili baada ya juhudi za familia kuwatafuta kuambulia patupu. Kwa mujibu wa maafisa walioongoza shughuli hiyo, mifupa ya binadamu ilipatikana ndani ya choo kilichoko kwenye nyumba ya mshukiwa na inaaminika kuwa za marehemu. Kwa mujibu wa polisi ni kwamba washukiwa watatu wakiwemo afisa huyo wa GSU tayari wanazuiliwa huku uchunguzi kuhusu tukio hilo ukiendelea. Mkuu wa polisi wa Mbeere Kaskazini Jane Sang ameitaka familia kuwa na utulivu huku uchunguzi huo ukiendelea.
Mifupa tunafikiria ni ya mama yake, lakini tungali tunaendelea na kuchimba. Iko mifupa, kwa hivyo tumefaulu, kwa hiyo tunashukuru Mungu. Tuna mshukiwa ambaye ametiwa iko ndani. Mshukiwa moja na wengine wawili ambaye alipelekwa kotini wiki iliyo ingine iliyopita na ilipeanwa stay order ya siku 16. Kwa hivyo uchunguzi inaendelea na msiwe na wasiwasi yoyote. Serikali watachukua hatua, polisi wanafanya kazi yao.
Mtazamaji, tukiachana na hayo basi, na huku taifa likiendelea